Tarehe 28 mwezi wa 8 2025. Awali ya yote napenda kuwashukuru wote kwa kuitikia mwito wa kuja kushiriki nasi katika mahafali yetu ya 5. Karibuni sana hapa shuleni Mwera Vision. Karibuni tusherekee kwa pamoja. Naomba kutoa historia fupi ya shule ya msingi Mwera Vision. Ni shule iliyosajiliwa rasmi tarehe 2 mwezi wa 11 2009. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya Mwera Vision Primary School ni shule iliyosajiliwa kwa mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium. Masomo yanayofundishwa ni kwa mujibu wa mtaala wa Wizara ya Elimu ya Tanzania, na sifa za kujiunga na shule ni mtoto yeyote aliye ndani na nje ya Tanzania. Shule ya msingi Mwera Vision ni ya binafsi ambayo ipo chini ya taasisi ya Professor Mwera Foundation inayoongozwa na mkurugenzi Hesbon Peter Mwera ambaye pia ni mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya PMF, yani Professor Mwera Foundation. Kwa sasa shule ya msingi Mwera Vision ina vyumba 10 vya madarasa. Hivi sasa shule ina jumla ya walimu 10 na watumishi wasio walimu 6. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha miaka 15 shule imefanikiwa kuwa na walimu wenye sifa na moyo wa kujituma kazini, nidhamu nzuri ya kuridhisha miongoni mwa wanafunzi na walimu wenyewe kwa wenyewe, lakini pia watumishi wasio walimu. Ndugu mgeni rasmi, katika mafanikio yoyote hapakosi changamoto. Upungufu wa kompyuta unaopelekea kutotosheleza wanafunzi kujifunzia, hususani ikizingatia kwamba tupo katika ulimwengu wa kidijitali. Namba 3, upungufu wa vitabu vya kiada na ziada vinavyowasaidia katika kujifunza na kufundishia.
Naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana mkurugenzi na mwalimu mkuu kwa kunialika mahafali haya niwe sehemu kushuhudia hiki kinachoendelea. Kinachoendelea ni sehemu yangu ambayo naisimamia katika halmashauri ya mji. Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Mwalimu Munde, ni mdhibiti mkuu ubora wa shule. Kwa hiyo nafurahi kuona hiki kilichofanyika hapa, kwa sababu kiko katika utaratibu wa elimu, hasa katika utekelezaji wa mtaala mpya wa 2023 ambao unazungumzia sana swala la amali. Huu mkondo wa amali ambao ameuelezea hapa, wazazi naomba tuupokee kwa mikono miwili, kwamba kwa sasa tunataka vijana wanaomaliza aidha shule ya msingi au sekondari wapate na ujuzi ambao wataenda kuufanya. Mr. Esbon, nikupongeze sana katika swala la ubunifu. Hii shule haikuwa hivi. Nimeona kuna ubunifu mbalimbali hasa kupitia chuo hiki cha vocational training. Na mara nyingi tumekuwa tukishirikiana, hata nafikiri mwezi uliopita tu nimeleta timu hapa kwa ajili ya ukaguzi. Kwa hiyo niwaombe wazazi kwamba tuamini taasisi hii ya Professor Mwera Foundation kwamba ni taasisi ambayo imekuja kutushika mkono.
Kwa jina naitwa Revocatus Faustini Baru, ni mwalimu au pia ni mwakili. Nilikuwa mgeni rasmi katika mahafali ya leo na mwenye shule mkurugenzi ametoa ahadi kwamba mwakani ataruhusu wale waliomaliza Mwera Vision kusoma hapa bure. Mimi kama mwanasheria amesema pale kwamba nimwandalie mkataba, nitamwandalia mkataba ili wanafunzi wasome. Tunaomba wazazi wakubaliane na hiyo pledge, na hiyo ahadi kwamba walete watoto wao shuleni wasome, maana ni elimu bure, hamna chance ya namna hiyo. Na nyingi za Kiafrika watoto wa kike huwa ni hawapewi umuhimu sana kuchukua kuendelea na masomo. Ninachoomba wazazi wa Tarime, wa Kuria na jamii za Kiafrika waruhusu pia watoto wa kike wapate elimu. Kwanza kiuhalisia watoto wa kike ndio wana msaada mkubwa sana katika familia.
Okay, asante. Kwa majina mimi naitwa Esbon Peter Mwera, ni mkurugenzi wa taasisi ya Professor Mwera Foundation inayomiliki shule ya Mwera Vision Pre and Primary School, shule ya sekondari Tarime Mchanganyiko pamoja na chuo cha ufundi Tarime VTC. Kwanza siku ya leo ni siku muhimu sana katika shule yetu ya Mwera Vision Pre and Primary School. Kwa hiyo vijana wetu wamehitimu 12 na tumewafanyia sherehe ili kutambua uvumilivu wao katika shule miaka 7 si haba. Kwa hiyo baada ya kuona wazazi wametuchangia kuanzia chekechea mtoto mpaka darasa la 7, na tuna shule ya sekondari yenye mkondo wa amali. Kwa hiyo nikaonelea basi vijana niweze kutoa ofa ya kusoma bure na wazazi nao pia tuwaunge mkono kwa hawa vijana 12. Kwa hiyo taasisi itakwenda kusimamia hiyo ada Na watoto watasoma bure kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Sambamba na hilo watasoma mkondo wa amali, ambapo shule yetu ya Tarime Mchanganyiko ina mkondo wa amali. Mkondo wa amali kwa maana ya kwamba mtoto anaruhusiwa kusoma fani moja ya ufundi. Pale tuna fani tofauti tofauti, ikiwemo fani ya umeme, ufundi cherehani, tuna fani ya maabara ya viwandani ambapo tunafundisha vijana kutengeneza bidhaa tofauti tofauti zinazotokana na viwanda. Tuna fani ya ufundi bomba, tuna fani ya ufundi magari pamoja na nyingine. Lakini pia tunafundisha lugha ya Kifaransa. Kutokana na mtaala mpya unaelekeza vijana lazima wawe na lugha mojawapo kati ya tatu, kati ya Kifaransa, Kiarabu au Kichina. Sasa sisi tumeanza na lugha ya Kifaransa ambapo vijana wanasoma lugha ya Kifaransa. Sambamba na hilo, kutokana na mambo ya utandawazi, tumezidi kuwaasa wazazi wazidi kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kuhakikisha maadili ya Kitanzania yanazingatiwa. Tusifate maadili ambayo yanabomoa watoto wetu. Tabia wanaingiziwa tabia ambazo sio nzuri, na wazazi tumewaasa matumizi ya simu watoto, kuachia watoto simu kuangalia pale TikTok. Kuna mambo wanaangalia, mtoto wa primary anaangalia mambo ya mtu wa chuo kikuu. Sasa hiyo akili unategemea unatengeneza bomu la namna gani? Moja ya mwiko mkuu ni kuzingatia maadili ya Kitanzania yanafuatwa kwa watoto wetu ili tuweze kuwa na kizazi bora kijacho.
Kwa jina naitwa Maria Daniel Tarimo, ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi Mwela Vision. Shule yetu ya msingi Mwela Vision ipo katika mkondo wa lugha ya Kiingereza, yani English medium. Nipende kuambia wazazi kwamba sisi kama Mwela Vision Primary School tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunainua taaluma kwa kiwango cha juu, lakini sio taaluma pia, lakini pia tumehakikisha kwamba malezi ya vijana wetu au wanafunzi wetu yanakuwa ni ya kiwango cha juu. Wito wangu kwa jamii na wazazi kwa ujumla, nipende kuwakaribisha katika shule yetu ya Mwela Vision kwa sababu walimu tulio wadahili ni walimu mahiri kuhakikisha kwamba tunanyanyua taaluma katika shule yetu ya Mwela Vision, lakini sambamba na maadili ambayo pia tumeyaweka ni kwa kiwango kikubwa.
Kwa majina naitwa Grace Mika. Najisikia furaha sana kumaliza katika shule hii ya Mwela Vision. Pia nawakaribisha wazazi katika shule hii. Ni shule nzuri, shule inayofundisha na inakuza vijana kipaji, hata kidini pia. Hata tunapomaliza hapa, tukijiunga na shule yake ya sekondari, alitupatia bonus na ni shule nzuri, na nawakaribisha watu wote tuhamie katika shule ya Mwela Vision.
Tunapenda kumshukuru sana mkurugenzi wa shule hii Hezbon Mwela kwa kutuwezesha kutupa hiyo fursa ya kuendeleza watoto wetu kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Hakika ana moyo wa kipekee kabisa. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia zaidi ili aweze kutuvushia hao watoto. Kimaadili kabisa, shule ya Mwela tunaona inafanya vizuri kwa watoto tuliowaleta na waliokwisha kumaliza. Tumefurahia sana, hakika anatuwezesha wanatarime, na sisi tuna shule za kujivunia hapa hapa.